Yes, bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? So tuko hapa tunaangazia mchezo wa Simba kombe la shirikisho ambao unaenda kufanyika sio muda mrefu kutoka sasa. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Ya, kilichopo sasa hivi Simba sio muda mrefu anaingia kwenda kuumana na kwenda kucheza mchezo wa kimataifa kombe la shirikisho kule ugenini. Unaitupa wapi karata yako na unakionaje kikosi cha Simba ambacho kimepangwa hii leo?
Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu kwa sababu ni mechi ambayo imeshika hatima ya Simba na ni mechi ambayo imeshika hatima ya mpinzani wake. Ni mechi ambayo mechi ya awali Simba itoka na matokeo ya goli 2-1, na ni mechi ambayo Simba anahitaji matokeo mawili tu, anahitaji sare au kupata kwenye pointi tatu, kwa sababu yani ni mashindano ya kimataifa yana kila Simba sio mgeni na mashindano yale, anajua jinsi ya kuyacheza nyumbani na ugenini. Ukiangalia mechi ya nyumbani alivyoicheza, aliicheza vizuri. Naamini mechi ya ugenini ya leo itakuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu Simba atakwenda ni mheshimu mpinzani wake, hatohitaji kufunguka. Kwa asilimia kubwa ni kocha ni Fadlu ataitumia ni counter attack zaidi ni kuliko ni kushambulia. Na imani ni kocha wa Simba ataingia na back 3, ni kwa sababu atakapoanza na back 3 tafasiri yake ni kwamba anakwenda kujilinda zaidi na kuwapa heshima wapinzani wake kwa kuangalia ni namna gani anaweza akawa na namna gani anaweza ni kuitumia kufungua safu ya mpinzani wake. Kwa hiyo nina imani kabisa Fadlu atamheshimu mpinzani wake na huku akiwa anamsoma mapungufu yake yakoje, ili mradi aweze kupata pointi tatu. Akikosa tatu basi apate hata moja, kwani approach ya mechi yoyote ni ya ugenini. Cha kwanza huwaga ni pointi moja, pointi tatu inakujaga pindi tu mchezo utakapokuwa unaendelea na jinsi kocha atakapokuwa anausoma mchezo. Lakini asilimia makocha wengi akiwa ugenini pointi moja inamfavor zaidi.
Kocha wa Simba ameanza na mabeki wanne. Huoni kwamba ni yupo zaidi kujilinda?
Yaani kuanza na mabeki ni wanne anaonesha kwamba mimi nakwenda, yani approach yako, plan A yangu ya kwanza ni kujilinda, plan B ni kujilinda, plan C ni kujilinda. Endapo ataona kuna mashimo ambao wapinzani wanayaacha na yeye anaweza kuyatumia ni kwa ajili ya kupata ni pointi tatu, ndipo anaweza akafunguka. Lakini approach yake ya kwanza ni kujilinda zaidi, kwa sababu kashacheza nao, anawajua uzuri wake na udhaifu wao. Kwa hiyo lazima aanze kujilinda na kuwapa heshima, kwa sababu yeye ni mgeni. Kwa hiyo alichoanza nacho ni ashiria tosha kuonesha kwamba ninakwenda kujilinda na kumheshimu mpinzani wangu, kuangalia dakika 45 nazimaliza vipi. Dakika 45 zikiisha ni kwa Simba ni kutoka bila bila, kwake itakuwa imemfavor kwa sababu atakwenda kutumia dakika 45 ya pili kuangalia ni namna gani anaweza akapata ni pointi tatu, au akikosa tatu apate hata moja kabisa.
Kocha wa Simba anaenda na kikosi na mfumo wa 4-2-1-3. Hauoni kwamba italeta ugumu hii endapo anaamua kuzuia zaidi? Huoni kama anaenda kushambuliwa mara kwa mara?
Tumemwona ni kocha ni Fadlu ni mule safu ya kuzuia sio mbaya, ni mzuri kwa aina ya mfumo alioingia nao. Ina maana kwamba anapokuwa anashambulia, ina maana juu atakuwa na watu wanne, ni kwa sababu atakuwa na watu watano, kwa sababu ameanza na 4 2 3. Maana yake anaposhambuliwa yeye atakuwa na watu sita, na anaposhambulia yeye atakuwa na watu sita. Ina maana wakati Simba anapokonywa mpira, wale ni watu wake ni wawili, wakati ni wanarudi ni kuisaidia ni back four. Ina maana atakuwa na watu sita, atakuwa ametengeneza mstari mzuri ni wa kuzuia. Na pindi atakapopata mpira, ina maana anahitaji kuwa na viungo ambao ni wepesi na wenye haraka na wenye kuachia pasi kwa haraka, kwa sababu atakapopokonya mpira atahitaji kutumia counter attack, wakati wale viungo ni wawili wakabaji wahitaji wakimbie kwa spidi sana kuungana na watu watatu ili kuweka idadi ya watu watano, kuangalia namna gani Simba anaweza akapata goli.
So unafikiri Simba anaweza kuondoka na alama tatu akiwa ugenini kwa muundo wa shepu namna hiyo?
Ya, inawezekana, na ndio maana ni tunaupenda mchezo ni wa mpira wa miguu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo pekee ambao unakuwa na matokeo ya kikatili sana. Kikosi alichoanza nacho mnaweza mkajiuliza ni kwa nini ameanza nacho ni kikosi kile, lakini mimi nimemuelewa ni kwa nini ameanza nacho, ni kwa sababu yupo ugenini, hahitaji kufunguka zaidi.
Pointi moja kwake inamfeva zaidi kwa sababu ana mechi mbili za ugenini, mechi ya mwisho anaimalizia nyumbani. Kwa hiyo anahitaji kuchanga karata zake vizuri kwenye mechi ya ugenini. Kwa hiyo alivyoanza navyo yupo sahihi, wala siwezi kumkosoa kwa sababu yeye ndo mwalimu na ndo kocha na ndo mtu ambao kashacheza nao, anajua uzuri wake na madhaifu yao, na ndo maana ameanza hivyo. Kwa hiyo alivyoanza navyo yuko sahihi kocha.
Dakika 90 karata yako unaitupa wapi? Kwa mwenyeji klabu Pasha au kwa Simba Mnyama?
Dakika 90 ni karata yangu kwa aina ambayo ya kikosi ni kocha alivyoanza nacho, nategemea kuna matokeo mawili tu, sare au Simba ni kuondoka na ushindi.
Shukrani sana.
Asante sana.